Hivi unajua sisi tunamzidi Yesu?
Ah, ah. Bwana wewe, hebu kuwa serious basi.
Sisi tunamzidi Yesu.
Kwa vipi?
Na kwa mandate ambayo yeye mwenyewe ametuambia. Sikiliza hili fungu. Unajua Wakristo wengi huwa tunaomba maombi mepesi. Maombi ya kupata chai, ya kupata maisha ya kila siku.
Kulipa kodi, si nini.
Maisha ni zaidi ya mkate. Na ndio maana tuliambiwa mtu hataishi kwa mkate tu.
Kwa mkate tu.
Yesu anasemaje? Sikiliza hii. Yohana 14 fungu la 12. Yesu anasema hivi: amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, aaminie na kazi nizitendazo mimi, yani Yesu, yeye naye atazitenda, tena atafanya kubwa kuliko hizi, kwa sababu mimi naenda kwa Baba. Sasa Madevu,
Kwamba kwa sababu yeye anaenda kwa Baba, power yote na mamlaka anawachia wao.
Amewaachia watu. Na anasema hivi, yeye anayemwamini Yesu na anayeamini kazi alizozitenda Yesu, yeye anaweza kutenda kubwa ambazo Yesu aliwahi kufanya nini?
Kufanya.
Kufanya. Maana yake ni kwamba kama Yesu aliwahi kutembea juu ya bahari, Madevu, uliwahi hata kuwaza kutembea juu ya bahari?
Mimi na sijui kuogelea we. Acha kabisa.
Sasa ndio uone kwamba tunaombaga maombi Mepesi, tunataka, yani mbingu zimetupatia mamlaka kubwa, lakini tunaomba mepesi.
mepesi.
Kwa hiyo miujiza ipo kwa ahadi hii kwamba yeye ambaye anamwamini Yesu Kristo anaweza akayafanya yaliyo makubwa. Na ndio maana Na ndio maana nimetoa statement kwamba sisi tunamshinda nani?
Tena zaidi ya haya. Yeah, kwa sababu mmoja amesema.
Yesu.